Tuna viungo vyetu hapa, tuna karoti, tuna green onion, tuna garlic, tuna njegere zetu, tuna nyanya, tuna hoho, tuna kitunguu, tuna hii tomato paste nzuri sana, ipo supermarket nyingi, ukiipata nzuri mno. Kijiko kimoja tu ya kwangu inaniishia hivyo, inatosha. Tunawasha jiko letu kwa ajili ya kuanza kuunga njegere zetu. Tunaweka mafuta kiasi. Then tutachukua vitunguu vyetu hivyo, tutaweka kwa ajili ya kuanza kuunga njegere. Tunakaanga kitunguu chetu taratibu. Kwenye njegere ukiacha kitunguu kiive sana, kiwe brown, hakileti ladha nzuri. Kwa kinavyoiva hivi, tunaweka na green, kitunguu cha green ambavyo ni vile viko kama fimbo fulani hivi, ngoja nitawaonyesha. Hivi ndio kitunguu nilikuwa nazungumzia ni hivi hivi kwangu hivi vinauzwa supermarket, hata masokoni hivi, na vipo kwenye friji. Ukipikia mboga yako ukiviweka ni vina testi nzuri, ladha nzuri pia, na mboga inakuwa nzuri pia. Ukiweka hivyo, napenda kuweka na kitunguu saumu. Kitunguu changu saumu napenda kukikata kama silesi, sipendi kukitwanga hasa kwenye njegere, kinakuwa kinaiva vizuri, kina testi nzuri. Kama hapa vinaiva, kitunguu changu saumu sio mpaka nikitwange, maana nikikitwanga nitashindwa kukiweka mwanzoni, kinakuwa kinaungua. Ila kwa hivyo nimekikata slice, kinakuwa kinanukia, kinaiva vizuri kama kitunguu maji. Sasa hivi tutaweka karoti zetu. Tutakoroga. Karoti yangu napenda iive vizuri kabisa, iingiliane na kitunguu saumu. Kwa hiyo nitafunika kidogo kungoja iive. Tutakoroga. Hatua inayofuata ni kuweka nyanya. Hoho napenda kuiweka mwisho ikiwa naweka njegere. Koroga nyanya zetu. Vizuri kabisa. Ikiwa zinaiva, utaweka chumvi kiasi chako ile, then tutakorogea hapo, tutafunika sasa nyanya yetu iive kwanza. Ngoja nyanya yetu iive vizuri, irojeke, then tufuate hatua inayofuata. Huku tunangoja wali wetu uive, ambao tutalia njegere uko kwenye rice cooker. Rice cooker yetu ni nzuri from Germany. Yeyote anahitaji anaweza kuweka comment hapo akapata rice cooker kama hii, inapika wali vizuri sana from Germany. Sasa tuangalie nyanya yetu imelainika, Au bado? Tunaona bado, lakini tunaichanganya vizuri, tutafunika tena. Tunaangalia nyanya yetu sasa imefikia wapi? Je, imeiva? Tunaona kweli imeiva. Tulitengeneza rojo ya kutosha, kama rojo ilivyo nzuri. Sasa hapa kinachofuata tutaweka tomato paste. Tutaweka tomato paste, then tuweke hoho na njegere. Tomato paste yetu ile niliyoonyesha, then nimeweka hapo kijiko kimoja tu, ni nzuri, inapatikana shopa zote Dar es Salaam, hata mikoani pia. Tutakoroga, tuchanganye vizuri, tuchanganye vizuri kabisa. Mboga inanukia, inanukia sana. Tutaweka hoho zetu za mwisho. Tushaweka hoho, tumalizia na njegere zetu ambazo tulizichemsha kawaida tu. Then tutakoroga, tumezikoroga vizuri kabisa, zimechanganyikana. Njegere zangu siweki nazi kozi niko kwenye diet, sitaki mafuta mengi sana, kwa hiyo naweka tu maji kiasi kwa ajili ya mchuzi ziiviane vizuri, ili nipate mchuzi wa kulia ubwabwa. Sasa hivi tutazifunika zichemkiane vizuri, then tutaipua. Tuko tunangoja wali wetu ukauke. Angalia sasa mboga yetu inaendeleaje. Njegere zetu shata shata katika mfumo wa makange. Njegere zetu nazo zimeiva, hazihitaji mchuzi mzito sana au mwepesi sana, wa size tu. Unatoshea kulia ubwabwa wako vizuri, sio ubwabwa uloe maji tena uwe kama unataka kuanza kuupika. Mchuzi unatakiwa uwe size hii. Tunaangalia sasa ubwabwa wetu tu mvuke hapo na huku chini usharudi. Tuka tuangalie umeiva, tunageuza. Mchele wetu umeiva vizuri hapo, kabla sijaugeuza nikaona umechambuka. Alafu sukuka yetu ina sehemu ya kupimia maji, tutaugeuza. Umechambuka kabisa. Wali wangu naona bado kidogo, nitafunika tena vizuri, yani nitapresi. Jamani, sasa chakula chetu kiko tayari, unaweza kunywa na kinywaji chochote kile, kinavutia. Njegere zetu pambe kabisa, kinavutia kabisa, unakula unashiba. Karibuni sana mjifunze na mimi Nicole Kitchen. Chakula kinavutia kabisa.
Karibuni sana, usiache kusubscribe ili uweze kupata video nyingi nzuri za mapishi. Karibuni.